Maimartha wa Jesse, Mama Manywele.
Yes.
Kwa nini unaitwa Mama Manywele?
Mama Manywele ni duka langu la vipodozi lipo na duka la vipodozi lipo Kinondoni, mtaa wa Wibu, nyumba namba 1, na ninadili na vipodozi peke yake vya kina dada, wakina kaka.
Ala, kumbe una duka la nguo.
Wakina kaka nao wana vipodozi vyao, si unafahamu hilo eh?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Wana vipodozi vyao, wana lotion zao.
Sasa kwa nini usiite vipodozi ukaita Manywele?
Kwa ujumla, na ilikuwa based zaidi kwenye nywele na style za nywele, na kama baadhi ya Watanzania wanavyojua, mimi ndio bingwa style za nywele, style tofauti. Ukiingia dukani kwangu style tofauti. Mimi mwenyewe leo utaniona hivi, kesho utaniona vile, imradi kuonyesha chichantu tu.
Na bei zako mbaya vile kama
Bei zangu za kawaida za Watanzania tu, mwenye hali ya kawaida, mwenye hali ya juu, ni affordable naweza nikasema, na bidhaa zangu ni za hali ya juu.
sasa 2007 Manywele waliandaa kitu kinaitwa Kimwana wa Twanga Pepeta.
Naam.
Tukaona kimya. Ilikuwaje?
Majukumu yalikuwa mengi. Tulianza 2006 Kimwana, tukaenda 2007, alafu tukasimama 2008, 2009 na 2010, sasa 2011. Naweza nikasema majukumu yalikuwa mengi, tukaacha pia nafasi kwa mapromota wengine wa Kitanzania, lengo kuleta chachu, lakini tukaona bado tuna nafasi, jamii inatutegemea, lazima tuwaguse kina dada, tukamnyanyue mwanamke. Tukaona kuna ulazima mwaka 2011 kurudia tena tamasha hili na kulifanya tena kwa kiwango cha hali ya juu, ufanisi mzuri, utaratibu mzuri, kama ambavyo tunafahamu siku zote unapokuwapo Manywele ni burudani halisi. Aha.
Kwa hiyo mwaka huu Manywele imefufuka. Manywele kisura ama Kimwana wa Twanga Pepeta.
Hii inaitwa Manywele Kimwana wa Twanga Pepeta.
Kwa hiyo anafanya nini yule Kimwana?
Huyu ni Mtanzania, binti wa Kitanzania, umri wake kuanzia miaka 18 mpaka 35. Na tunajua Watanzania mabinti wamejaliwa mambo mengi mazuri, nyonga, teke teke, muonekano mzuri. Wapo wengi. Wengine wanasikia tu habari ya kucheza kidogo, hivi na hivi, huu sasa ndio wakati wao. Kinachoshindaniwa pale, mshindi wa kwanza mwaka huu 2011 anapata duka la vipodozi.
Yaani unampa duka kabisa.
Duka pap pap, anageuka mjasiriamali ghafla bin vum, mfanya biashara. Na anachotakiwa kukifanya binti huyo wa Kitanzania, la kwanza ni kuchukua fomu. Fomu hizi ambazo mwisho wa kuzichukua ni Jumanne. Tumetoa siku 4.
Jumanne tarehe ngapi?
Jumanne tarehe 20 na kitu. Amini Jumamosi tarehe 23.
Jumamosi 23.
Tumetoa siku 4 hizi kwa ajili ya fomu. Akishajaza fomu ile, na fomu hii inapatikana maeneo tofauti. Kuna Best Bite, kuna ofisi za East Africa TV pale Mikocheni, wakati huo huo pia zinapatikana Manywele Beauty Cosmetics, Level Sinza pamoja na Kinondoni. Akishajaza anaingia kwenye kambi yetu ya mazoezi. Hii kambi kuna mwalimu atajifunza mengi mazuri, na kambi yetu hii kunakuwa na wakati wa masomo, watafundishwa ujasiriamali, ili wajue jinsi ya kuliendesha hilo duka, kwa sababu na tutahakikisha kila mtu anaelewa, kwa sababu hatujui mshindi ni nani, na elimu ifike kwa kila binti wa Kitanzania ambaye ameshiriki shindano hili. Kisha hapo kutakuwa na elimu rika, kutakuwa na mafunzo ya ukimwi na kadhalika. Mazoezi yatakwenda tena mazuri sana. Tarehe 6 hawa mabinti wataonyeshwa, tuone sasa nani na nani waliingia kwenye mchakato huu. Kutakuwa na utambulisho ambao utafanyika tarehe 6 pale San Siro, atakuwa hapo 20%, burudani kutoka kwa Twanga Pepeta. Burudani nyingine itatoka kwa mabinti wa Kitanzania. Naamini wa Tanzania mtakata kiu ya burudani. Vijana wenzetu East Africa TV na radio wametusupport kwa 100% kutupa matangazo. Naomba vijana wengine tuamke, kina dada tuamke, tushirikiane kwa pamoja, tuende na kauli mbiu yetu moja ambayo tumeiweka kwa mwaka huu ya kumuinua mwanamke, tumuinue binti wa Kitanzania.
Kwa hiyo tarehe 6 ndio utambulisho.
Utambulisho. Naam.
Game inaanza lini?
Game ndio imeanza hivyo.
Sasa utambulisho na maana siku hiyo ndio finali na
Wanatambulishwa kwanza tuone.
Nani na nani wanaochukua duka hilo ambao wameingia kwenye gemu hili litaanza na utambulisho wa tarehe 6, alafu tutakwenda tarehe 27 kutakuwa na nusu fainali, alafu fainali itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6.
Sasa game linachezwaje? Kwa hiyo unakusema wakiwa kambini watakuwa wanashindana, ama baada ya utambulisho kuna siku tutawaona kwenye labda kinyang'anyiro cha kwanza, sio nusu finali, robo finali mpaka nusu finali, ama mnawachaguaje mpaka mtu anafika finali?
Pata mpaka kufika fainali kuna utaratibu ambapo baada ya kutambulishwa nusu fainali ndio wanachujwa, inabaki cream.
Kwa hiyo sasa hivi warembo wako wangapi kambini?
Mpaka sasa hivi kwa sababu bado tunazidi kuendelea kupokea wengine, tumefikisha warembo zaidi ya 20,
Na wewe unahitaji warembo wangapi?
wasizidi 30 ili niweze kuwamudu vizuri.
Katika mchujo, katika mchujo unataka watu wangapi?
Lakini katika mchujo baada ya kuwachuja
Yaani finali wanatakiwa waingie watu wangapi? Nusu finali wangapi na finali wangapi?
18, 17 ili na 18, 17 ili tuweze kutoa katika raundi.
Inategemea na jinsi wanavyoona.
Raundi ya kwanza wakitolewa wakabaki kadhaa, wakitolewa tena wakabaki 5 bora, alafu tunatafuta 3 bora na kumtambua nani Manywele Kimwana wa Twanga Pepeta mwaka 2011. Naitwa Mai mtoto wa Jesse.
Nashukuru sana.
Kuwa na sisi.